Je, kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24, sehemu pekee ambayo wanapata zile exclusive stories zote. Mrito Mamen, asante kwa sababu the way ambavyo unaendelea kuichagua ndio the way ambavyo mimi nazidi kukusogezea zile exclusive stories. Kwa mara nyingine tena nimekuja kupiga story na my brother Bay. Bwana Bay, moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kupiga nao story kwa sababu wana knowledge nyingi, wananifunza vitu vingi, lakini kwenye mziki wao ndo wanaojua, yani katika watu ambao wanaotambua mziki sawa sawa, my brother Bay namba moja, mimi sijai kupinga hilo. Bana vipi brother?
Safi, niambie.
Fresh?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Eh, mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Tunaona kama hivyo poa zako shwani nini?
Ah, ndio hivyo, mdogo mdogo, utulivu mwingi. Yeah.
Mziki una mambo mengi ujue.
Yeah, mziki ndo kawaida yake. Tokea unaanza una mambo mengi mpaka leo. Haujawahi kuchuja.
Wewe tangu uanze harakati za mziki hizi, tangu mziki uje kuwa biashara, pia usha experience swala la mtu kuweza kupata faida kupitia mziki wako wewe, akawa anaingiza faida isipokuwa hajahusika na kitu chochote?
Ah, nilikutana nayo kama miaka 7 nyuma. Ah, kuna mtu alikuwa anachukua ngoma zetu alafu anazipeleka nchi jirani, anazipeleka kwenye caller tune. Kwa hiyo yeye anaingiza hela, alafu ukimfuatilia vitambulisho ni vya watu waliokufa, lakini hela anaingiza mtu ambaye yuko hai, sijui umeelewa? Kwa hiyo kidogo hiyo ilikuwa ni changamoto, tena changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwenye mziki vitu vipo tu, umeona? So kuna utapeli mwingi ambao upo katika music industry. Namna ya kuwakamata watu pia nako kuna shida. Yaani wizi wa kwenye music ni kama wale wizi ambao wengine watumishi wako ndani ya serikali. Yaani wanataka kupa hesabu ndio, kumbe sio. Kwa hiyo je, tunafanyaje? Hapo ndo kazi. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu nje walishamaliza hivi vitu, bado mpaka leo kuna matapeli. Kwa sisi bado ambao tunachipukia, bado jamaa wapo na ndo kazi yao, na watu wana magorofa wanaishi vizuri kwa sababu ya nyimbo za wasanii.
Hiyo nimekuuliza hivyo kwa sababu Harmonize alishare kupitia Insta story yake kwamba kwa miaka 7 sasa hajaipata fedha ambayo imeingia, labda ni pesa ya matumizi yake ambayo imetokana na mziki. Sasa watu tunajiuliza, miaka 7 amefanya mziki. Ngoma ambayo ametoa na Diamond Platnumz Kwangwaru pia anasema hajapata hata 100, na ni ngoma ambayo yeye yupo na yeye amesema ndo ameitunga na kila kitu. How inakujaje hili swala kwamba hajapata chochote na ngoma ni za kwake?
Ah, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye management. Kwa hiyo huenda labda hakuwa na mamlaka ya hayo mambo. Kwa hiyo labda hapo wanaohusika ni wale ambao walifanya nao kazi, kwa hiyo naona namna kudili nao. Lakini tu nimtoe hofu, hivi vitu vipo kwa kila mtu. Hata mimi nyimbo yangu Balaketi ilikuwa inatakiwa South Africa kama Sugar Track, lakini dili ya ile wimbo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo katika ile hela ilikuwa kama pesa za kibongo kama milioni 40, lakini katika milioni 40 mimi natakiwa nichukue milioni 3. Yaani mimi hapa ndo naozesha mwanangu, sawa, lakini mimi natakiwa nile ukoko ambao wanakuja kuwa wale wale wa kawaida. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa chanzo cha watu wengine kuwa na tatizo na mimi. Na kwenye mziki Tanzania, to be honest, kuenda kufika tunapopataka ni vigumu sana. Labda tumsubirie Yesu arudi tuambatane naye. Ni vigumu sana. Mimi nakwambia hivi, siwakatishi ma underground tamaa. Siitii serikali unyonge, lakini music industry ina matatizo kuliko matatizo ambayo yamo ndani ya nchi. Serious, amini ninachokwambia. Kama ushawahi kusikia tunaenda vitani, ndo sisi wasanii. Yaani sisi kila siku tuko vitani tu. Yaani ukishaingia tu kwenye mziki ujue umeenda vitani. Kwa hiyo ni mawili, utoke mzima au umekufa.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu kuna mambo mengi, kuna changamoto kama za kimaisha, ngoma yako mwenyewe haikupi faida, sijui umeelewa eh? Hapo hapo kuna mtu anakupa show kwa pesa ndogo, ukikataa na kuchukia. Sijui umeelewa? Hapo hapo unaweza ukawa na mpenzi alafu na DJ anamtaka naye akakuchukia, ngoma zako hapigi. Umeelewa eh? Hapo hapo unaweza ukawa unafanya kazi vizuri, unapata show vizuri, hapo hapo ukaingizwa na kesi yoyote ambayo watu wanaijua, ni mradi wa kushushe. Let's say mimi nina mambo mengi sana ambayo yamenitokea katika music industry. Ni ubishi wangu tu ule kufanya kwa sababu ni kitu ambacho nakiamini katika maisha yangu, lakini kwa mtu mwingine asingeweza kuendelea. Unakumbuka kuna kesi moja niliambiwaga naenda kwa mganga. Hii kosi ya kutengenezwa, lakini kuna watu walianzisha, ilianza Times ikaja zake Clouds ikashikiliwa bango na kina Sudi. Kwa sababu tunafanya vizuri, kwa hiyo watu wanataka content, yani wewe ndio uwe biashara. Lakini mwisho wa siku Serikali au mahakama ikaingiza pia na wapelelezi, wakapeleleza kwamba hawa watu ni tofauti na hakuna namna yoyote ya simu ambazo zilikuwa zinaingiliana, kwa sababu watu wameenda mpaka kwenye mitandao, sijui umeelewa. Lakini the end of the day mimi nikajua kwamba mchongo ulitengenezwa wapi. Nikamwambia Soudy Brown, mmeniharibu, mmeniharibu, mnafanyaje kunitengeneza? Hakuna mtu anadili kwa watu wakishakuharibu ndio wamekuharibu. Sasa hii ni mbaya pia, hii liwe somo pia kwa Clouds. Mtakapomharibu mtu, mtafute namna ya kumtengeneza tena mtu, kwa sababu hizi ni story tu ambazo zipo. Kwa hiyo ishakuja mtu amefanikiwa kwamba sio kweli, so mtengenezeni mazingira, mumrejeshe pale pale, kwa sababu vyombo vinafika mbali. Sasa mwingine aweze akaamini, mwingine anaweza akataka kuja kwako akala mzinga njiani akasema la, mwanangu kweli jamaa mchawi, mbona amepigwa buyu, kumbe hamna. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo, kutengenezewa kesi yoyote tu wewe ni vitu vya kawaida katika mziki, yani kawaida kabisa, yani kama vile tumeshazoea. Kwa hiyo tumeshakutana na mambo mengi katika maisha yetu ya music, tunastahamili, umeelewa? Lakini at the end of the day ndio hivyo, ndio mnavyotuona mpaka leo hii tupo hapa. Yeah.
Bana, zimetoka tunzo za South Africa kule wa mziki wa mapiano na sasa hivi ni awamu ya pili, lakini bado hatuoni msanii yote kutoka Tanzania ambaye amepigwa nominated kule katika zile tuzo, na wasanii wa Tanzania wamekuwa ni wengi sana kuimba mziki wa mapiano, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Whozu, Marioo, na zimefanya vizuri sana kina Nandy, lakini hatuoni nomination. Sasa sijajua kama ni wa Saudi au labda sisi ya mapiano zetu bado hazijafikia katika ile level za mapiano zao.
Ha, kitu kibaya ambacho tunachokifanya mara nyingi tunawaaminisha watu ukubwa wetu wa loko kwamba uko international. Sio kweli kwamba sisi ni wakubwa katika music industry Afrika. Hichi tunachokifanya ndio kinachotuharibia kila siku. Unajua mashabiki nao mwisho watatuchoka kwa sababu kuna vitu hawavioni kufanyika. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania, mziki wetu haujafikia level hiyo. Mziki wetu bado mdogo, pamoja na tuna watu wana majina, lakini hao ni watu binafsi, sio music industry. Bado ni wachanga. Tunatakiwa tuone namna ya kupromote kazi zetu na kwenda. Amapiano ni style ya mziki ni nzuri tu ya Kiafrika. Mathalan ungekuwa wanaimba tarabu wao, je, sisi tungekasirika au tungefurahia? Kama tutakuwa tumefurahia, basi sisi ni wabinafsi.
Kama tumefurahia.
Kama tungekuwa tunafurahia wa South Africa wanaimba tarabu au wanaimba singeli, basi sisi tungekuwa ni wabinafsi, kwa sababu si kufanya kwao mziki wao ambao wameanzisha staili bado still ni Afrika, sio shida, ni staili tu. Hata kama tunaimba Kiswahili ni staili tu ambayo kila mmoja anaburudika, kwa sababu staili, yani kuburudika ndo lugha ya mziki, yani kufahamiana, hata kama kuimba Kiingereza. Lakini turudi kwenye main point kwamba sisi bado ni wachanga kwenye music industry, na hiyo haitaki tochi. Afrika ni nchi nyingi, kuna watu washaenda mbali sana, sijui umeelewa? Na mpaka leo ukiona kama wa Nigeria, wa Ghana, hao watu wameshafika mbali sana. Kuna watu huko Misri kina Mohamed Ramadhani, kina Saad Lamjarred huko Morocco wameshafika mbali kimziki, nao ni Waafrika. Sisi bado tuna watu ambao wana majina, lakini bado music industry nzima ya Tanzania haijafika kule. Kwa hiyo ni swala tu la kawaida watu wa promote kazi kwenye njia ya international. Tuachane tu sasa hivi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hamjui Nandy katika Tanzania, atakuwa mnafiki huyo mtu, sijui umeelewa? Lakini wapo watu ambao hawamjui Nandy nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Nandy anapaswa kufanyaje? Kufanya promotion ya international. That's it, hakuna namna nyingine. Sasa kung'ang'ania tu kila siku uwe unapiga show Shinyanga, ndo matokeo yake ni haya, utakuwa una wa kumlaumu. Tuje kwenye jambo dogo. Unamjua Louis?
Yeah.
Sasa mbona anaenda vizuri? Kwani sio Mtanzania yule?
Tanzania.
Sasa shida nini? Amejitoa, amekwepa lawama za ndani, ameona ngoja nitafute njia nyingine. Ndio music jinsi ilivyo. Tukae kwenye mfumo wa biashara. Amapiano sio sumu kuifanya. Ni biashara ya burudani jinsi vile ilivyo. Unaweza ukahiti ndani, unaweza ukahiti na nje na ukafanya kazi kote. Sijui umeelewa? Mbona watu wengi tu wanakuja, mbona nani tu Beyonce tu amekuja, amefanya Lion King pale, akafanya video Kenya, akaimba Kiswahili, uishi muda mrefu nini. Mbona ni kawaida tu. Kwa hiyo sisi tunashangilia.
Ila si kama tutafanya watu kwamba tutakuwa sisi ni watumwa. Hizi akili tunazitoaga wapi lakini?
Sasa kwa nini Wasauzi sasa wasitupige nominated sasa? Unajua tumewashirikisha sana kina Costa Titch, hayo tumewashirikisha katika ngoma zetu. Lakini tumeona Nigeria wamepita kina Burna Boy, kina Wizkid, lakini nominations za Tanzania au labda wengine wakawa wanasema kwenye comment maybe wa South Africa labda hawaenjoy sisi tukifanya huo muziki, au maybe bado hatujafika katika zile piano zenyewe.
Sio kweli. Watanzania bwana wana akili fupi, sio wote, wachache wana akili fupi sana. Kufanya collab na South Africa, sijui umeelewa, nyimbo ni ya kwako, sio ya kwenu. Wewe ndio unatakiwa ufanye promotion. Kwani kina Davido wanaofanya promotion tag Tanzania huwa ni wazembe? Sio wazembe, kwa sababu wanataka lile soko la hapa kwetu Tanzania. Sasa wewe kama hizi nyimbo unaona kabisa zinafanya vizuri South Africa, halafu wewe unaika sponsored, yani utambulike Dar es Salaam na Shinyanga, alafu unakuja kumlaumu nani wakati utandawazi mobile society? Kila mmoja ana uhuru wa kujitangaza anavyoweza. Sasa watu wanajitangaza tu kuwa mashoga, wewe unashindwa kutangaza kazi yako tu ambayo haikuletea madhara. Na unajulikana sehemu tofauti. Huo si uzembe kabisa. Tusipewe wasanii lawama wala mashabiki wasipanic. Biashara jinsi ilivyo, hata misemo ya Kiswahili inasema biashara itangazwayo ndio itokayo. Hatutangazi kazi zetu nje ya mipaka ya Tanzania kwa nguvu. Tunadili sana na vitu vya humu ndani, wakati ndani tayari shatuelewa, na vitu tutoke nje ambapo watu hawatuelewi, tuweze kuwekeza ngoma zetu ziweze kwenda. The end of the day tutakwenda. Kwani Juma Nature kipindi alivyokuwa South Africa Channel O akachukua tunzo, yeye alikuwaje? Alikuwa ni mchawi au? Kwa hiyo wa South Africa si ndo wale wale au washahamishwa, wamekufa, wamekuja wengine wepe? Sasa kuna vitu vingine ambavyo JD hajapata. Watu walikuwa waendi kora. Kwa nini walikuwa wanakwenda? Kwa sababu ngoma zao walikuwa wanazipeleka na zinaenda zinafanya vizuri. Sasa hivi sisi tunajiamini tu hapa hapa, unatoa Instagram unaliacha. Sasa unamlaumu nani? Anakufuata na wao hawa. Kama sio Mzanzibari basi atakufuata Makua. Kama sio huyo atakufuata Makonde. Kama sio Makonde sijui Mzigua. Ni hao hao. Sasa watu wasanii tubadilike. Tuwaoneshe raia kwamba tunafanya hii kazi as a professional. Tunataka kwenda international ili hizi lawama ziondoke, kwa sababu the end of the day hao mashabiki nao kuna siku tutakuwa tunawachanganya. Wenyewe kwanza hawaelewi msanii mkubwa ni nani, msanii mkubwa anakuwa ni vipi, hawaelewi chochote mpaka sasa hivi kwa sababu hawana elimu ya kutosha. Kwa mpaka hivi tunavyoona hapa tunavyofungamana tunawatengenezea questions ambazo hazina msingi. Inabidi tuwe wa kweli kwamba sisi we live about local. Bado hatujapevuka kwenda international. Tunaekeza sana kwenye majina, sio kwenye kazi tunazozitoa. Watu wanaekeza kwenye projects, sio tunaekeza kwenye majina yetu kwe. Sasa shida ni nini? Kwa matatizo tunatengeneza sisi wenyewe wasanii, afu tutakuja kuwapa lawama South Africa, sio kweli. Sasa Rayvanny si alifanya ngoma na Maluma.
Ndio.
Wamepata tuzo ya kupata. Alipromote Rayvanny. Si Maluma kwa sababu alichukua remix. Ile ya kwanza iliyotoka ilifanya vizuri kule kwao. Ile si Maluma alifanya nayo kazi. Imepata tuzo kupata. Sasa uchawi uko wapi hapo?
Naelewa.
Nalaumu South Africa bure, maskini vijana wa watu hata hawana shida. Kwanza South Africa na Watanzania ni ndugu kabisa. Hata ukienda South Africa ukiitwa Watanzania utaita mjomba au ola. Wamepewa identity. Na katika vurugu zilizokuwa zinafanywa South Africa, Watanzania hawaguswi. Wao wako tatizo na Wanigeria tu. Sasa mtawapa lawama vipi? Na kama ingekuwa baguzi, mbona hata ma Big Brother mfanyika kina watu wangapi wa Tanzania walikwenda akafanikiwa vizuri? Walifanywa ubaguzi wote. Hakuna shida kwamba hatupeleki ngoma zetu kupromote katika nchi yao. Tunasubiri watu jiokotee tu. Lakini hamna, hata wenzetu wa Nigeria wakitoa ngoma zao wanafanya promotion tag Tanzania na ngoma zinakuja. Kwa hiyo hapo tupunguze tu lawama. Watu wafanye kazi, wasanii wa Tanzania wazuri, wana uwezo mzuri, ambao wana fedha waweke hela promotion nchi za watu, basi mambo mbona yanaenda fresh tena, hamna noma yani.
Ujue wewe wale wasimamizi wa mambo ya sanaa wakikuangalia vizuri, mwenyekiti wa wasanii, unajua mambo ya promotion haya anahitaji mtu ambaye anauelewa kama wako. Maybe utengeneze siku moja mwaliko walike wasanii, maybe kuna elimu kidogo upatie darasa, au wasanii kuna time na kuwa mkutano labda kuambizana kwa vitu vifanyike, vitu visifanyike.
Wasanii hawana utamaduni kwanza wa kukutana. Kwanza sisi tunaishi kama Waisraeli na Palestina wenyewe kwa wenyewe. Wasanii.
Kwa hiyo mwingine kwa sababu anafanya vizuri ngoma yake, ukimwambia swala la promotion anaanza kwambia mbona wewe hujahit kama unajua promotion. Kumbe hajui pengine mimi amenizidi kwa sababu ya financial. Ila akili yangu mimi kwenye promotion ningekuwa na fedha kama ya kwake, basi yeye ningekuwa mara 1000 kuliko yeye vile ilivyo. Sijui umeelewa? Ni sawa sawa na maskini. Maskini anampa mpango wa fedha tajiri kwa sababu yeye maskini hana fedha ya kuweza kufanya lile jambo ambalo anataka kufanya. Lakini tajiri anashangaa, sasa huyu usingefanya yeye tungepata hela. Lakini kwa sababu hana fedha, wewe mpe hizo fedha afu uone atakachokifanya. Ndivyo jinsi vile ilivyo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo muda mwingine tunapeana elimu, sometimes watu wanakusikiliza, sometimes hawakusikilizi. Lakini pia muda mwingine hupewi nafasi ya kwenda kama serikali wakifanya makongamano. Mimi sipewagi nafasi. Siku moja tu nipewa nafasi, bado dakika 10 watu washazidiwa maswali kuwauliza COSOTA. Wanapiga simu, oya, huwezi kuwa hapa. Hebu fanya mwanangu faster, chukua boda boda. Wewe nani anataka kufa? Mimi nikagongwe, nikapigwe mzinga mimi saizi. Mimi nikamwambia hamna, haiwezi kuwa hivyo. Kama mlipewa mialiko, nipewe tu heshima yangu, nipewe mwaliko nije. Tuulize maswali mazuri COSOTA. Tunapouliza maswali ndio tunawasaidia kuwajenga kiakili. Tunaponyamaza kimya tunakuja kuwalaumu. Lakini hawakupi nafasi kuenda kwenye matukio kwa sababu anaamini kwamba kama utauliza maswali mazuri utapewa nafasi kubwa uonekane kama una akili. Mimi si Google, vitu vyote mimi nimevijua kusoma, kujifunza. Kwa upumbavu wangu wa kujifunza ndio umenisaidia.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa ndio hivyo, ndio Tanzania. Hii nchi ndo kwenye music, kwenye sanaa ni kwa ajili ya
Tuburudike.
Tuburudike. Muziki si burudani, burudani na michezo. Kwa hiyo acha tuburudishe watu, tufanye na michezo tunaoicheza.
Uliposti picha Instagram yako bei ukaandika mtagi ambaye unamkumbuka. Mimi kwa wachache ambao nilikuwa najua kuna wewe kwenye picha, nimeona kuna Lina, kuna Diamond Platnumz. Nini lengo la ile picha na ile caption yako, mtagi ambaye unamjua?
Kubwa ni kwamba wasijisahau tu. Wote sisi ni legends na wote tulitoka mbali